E bana, usiponisikiliza utanielewa vipi? Yeah.
Na nitaluza heshima tena mnipi, kuvana pendeza awaamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bara tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi, sio hadisi za sungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu sifiki, licha kipindi na mfahamu yupi rafiki, yupi msaliti, azidi tu kudisi, anafinya sisi kiki, kachala na chuki, fanya kununa, vimba na upasuki, damu fulu mziki, kichemka tuna kiki, wanapiga ndefu hata bikia zandiki.
We. Yeah. Wewe. Wewe. Twende.
Baba Nakmak aje hatupatani na msela na hasira, anga zangu anga wanafinilila, anga zangu anga wanafinilila.
Bwana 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 Mandojo. Domokaya kwema.
Na kipabanjo moja verse tatu, piga kodi mbili niachie moja Digala.
Hebu niambie Domokaya, kwa upande wako unahisi heshima ambayo mnapewa sasa hivi inastahili?
Mimi na kwa upande wangu nadhani napata heshima jinsi ambavyo nastahili. Na so far sijapata challenge yoyote when it comes to respect. Naamini kila sehemu ambayo naenda napata heshima yangu ambayo nastahili kupata.
Vipi mziki, vijana wanaotendea haki kama ilivyokuwa zamani upande wenu nyie, kuacha identity mpaka leo mnakumbukwa?
Sasa hiyo itakuwa iko upande wao kuacha legacy, mtu iko ndani yake mwenyewe anataka kuacha legacy ya namna gani muda ambao hatakuwepo tena duniani. Lakini naamini sisi tulifanya vitu vizuri, vitu vikubwa ambavyo vimeweza kusurvive kwa miongo kadhaa. Naamini ni somo kubwa kwa wasanii wa sasa hivi pia, na wao wanaweza wakajifunza kupitia ambacho sisi tulifanya na kikaweza kudumu. Sasa waangalie tuliandikaje, the contents zilikuwa za aina gani, ideas, ukizingatia maandishi ambayo yana elimu, nadhani vyote vimechangia. So na wao wanaweza wakafanya hivyo kwa kufuata mfano bora. Naamini hata zamani pia sio wote ambao tulikuwa tunaweza kufanya vizuri, lakini humo humo mtu unajifunza kupitia wenzio, na hata sasa hivi sio wote ambao ni wakali, lakini kuna wengine ni wakali. So naamini hata wao wanaweza kujifunza kupitia hao wakali. Yes.
So Domokaya, kuna hizi kauli kwa wanasema vijana wa sasa hivi mtu anatumia tu siku mbili siku tatu kuandika mziki. Nyie kipindi chenu mlikuwa mnatumia muda gani kuandika song mpaka ikakamilika na mpaka leo inaiti?
Inategemea. Kwa mfano sisi nyimbo zetu tuliziandaa ndani ya miaka miwili kabla tujakuja kurekodi.
Ambapo nyimbo ngapi hizo?
Nyimbo zote za albamu yetu, the classic album ya Mandojo na Domokaya, the golden album. Yani kuanzia Nikupe Nini, One Knock Knock, Niaje, Taswira, Dingi, hizo zote unazozisikia ni zilikuwa nyimbo ambazo ziliandikwa ndani ya miaka miwili kabla ya kwenda kurekodiwa. Kwa hiyo tulizifanyia mazoezi ndani ya miaka miwili daily tuna practice. Nikitoka shule napita ghetto kwa rafiki yangu tuna practice. Na uwe kuandika nyimbo kwa siku moja, kwa wiki moja, kwa masaa machache, kwa nusu saa, vyote vinawezekana. Lakini target ni ipi? Ndio unakuta ukifanya mziki kwa kurahisisha sana, matokeo yake mziki unatoka rahisi sana. Na ndio maana unakuta mara nyingi mziki ambao umeandaliwa pale pale studio haraka haraka na nini, mara nyingi kusurvive kukaa tena miaka 20 tu usikike tu bado inakuwa ni ngumu. Lakini ambao umeuandaa muda mrefu, maana yake kila siku utakuwa unaurekebisha, kila siku utakuwa unaongezea kitu, kwa kupunguza utapunguza, kila unavyoendelea kui practice ndio unazidi kuiboresha, na hata siku ukija kuirekodi basi wimbo utasound vizuri na utadumu kama ambavyo umekaa nayo wakati unai practice.
Labda pengine mlikuwa mnatumia muda mrefu kuandaa kwa sababu pengine studio zilikuwa ni chache.
Ya, pia inawezekana kwa sababu kama unatengeneza wimbo mzuri na hakuna studio ambayo inaweza karekodi mziki wako ambao ungepata quality ambayo unaitaka au ukapata ile level ya mziki ambao unautaka, hakuna haraka ya kurekodi. So utakaa utaendelea kuifanyia mazoezi, sababu muziki hauozi, na naelewa wimbo hauozi. Ni sasa utaendelea tu kurekebisha, na siku ambayo ukipata sehemu ya kurekodi basi unarekodi wimbo mkubwa. Kwa hiyo inawezekana pia kuwaba wa studio ilikuwa ni changamoto pia kuweza sisi kufanya kuandika, kukaa na ngoma muda mrefu kabla ya kuzirekodi.
Yeah.
Yes.
So Unawaambia nini vijana sasa ambao wanafanya mziki wa sasa hivi ili waweze kufanya angalau mziki? Najua Domokaya nyimbo umeifanya miaka takriban kadhaa imepita, lakini nyimbo zile zile zinaweza zikatumika kukuita wewe ufanye show. Kwa hata kama unatoa nyimbo zingine kale ambazo zinafanya vizuri. Nini cha kuambia vijana sasa? Wajifunze nini vijana kama kaka?
Ni uandishi, kuboresha maandishi, kwa sababu nadhani kinachowaponza zaidi ni ule kurahisisha sana. Mtu ana kipaji lakini atumii muda wake kuandaa yale mashairi ambayo yanaweza akaja akadumu. Unajua, na ukishasema utatumia muda wako, ina maana kila utakavyoimba utaona kama hapa niliweka neno ambalo halifai au la ukakasi, utarekebisha, utaweka neno ambalo ni safi.
Nini wanaandaa nyimbo kwa muda mfupi lakini zinaondoka na zinawapa ma business. Labda hiyo unaweza ukaweka katika way ipi kwa upande wako?
Zinaondoka kwa muda mfupi na zinafika malengo yao kwa muda mfupi, lakini baada ya muda pia nao huwa zinasahaulika mara nyingi. Lakini mimi naamini ni wana strategy nzuri za kibiashara na wanatendea haki fani zao, kwa maana wanaweza kuziandaa na kuziuza kwa wakati, kwa muda mfupi tayari mtu anapata kuona impact ya kitu ambacho amekiachia. Sisi wengine hatukuwahi kuweza kufanya hiyo kwa wakati, kwa sababu hata ukiangalia hizi platform zamani, hizi digital platform hazikuwepo kwa wingi kama ambavyo sasa hivi ipo mambo ya YouTube, mambo ya Spotify na nini. Nadhani ni wana uwezo wa kujibrand na kufanya biashara ya muziki vizuri kuliko sisi, na nadhani sisi tunatakiwa tujifunze kupitia wao wanavyofanya kuweza kufika hayo malengo au kufika at least hata nusu ya wanachokifanya kwa kwenye when it comes to business ya muziki.
Okay. Shukrani sana Domokaya.
Nak nak Digala.